Kings Music Label ni moja ya label ambazo zinafanya vizuri sana kibongobongo kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hii label imeenda viral sana, iko Afrika Mashariki sasa hivi na NASA Afrika ya Kati, lakini sisi kwa siku zinazokuja tutakuwa tunatambulisha kama label kubwa sana Afrika ya mziki. Bwana, juzi kati wameachia kitu kitamu sana kinaitwa Rumba. Toto mwendo wa jongo, taratibu kijongea, nelijoto la bongo.
Yeah, baba. Nilivyotola bongo 24 ntakupepea langu wachanua eh. Yeah, baba.
Yeah. Bwana, wanasemaga wenyewe watoto wa mjini hiki kichupa unaweza kaombea mkopo. Bwana, mambo vipi wazee wa kazi?
Freshi.
Kama kawabu.
Safi safi.
Mpaka sasa hivi maendeleo ya kundi mnaonaje ukijiangalia mtu binafsi na ulivyoingia kwenye lebo ya Kings Music chini ya Alikiba na sasa unavyojiangalia unahisi kuna maendeleo kiasi gani?
Kuna maendeleo mengi sana kwa sababu mara ya kwanza K-Tuga kama K-Tuga alikuwa usijulikani. Ushanifahamu eh? Kwa sasa hivi inajulikana kwa kama msanii wa Kings Music, au ni maendeleo makubwa sana. Hivyo.
Okay, Abu, wewe uko muda mrefu sana na Ali na una experience kubwa sana. Mpaka sasa hivi unahisi kuna vitu unaendelea kuvigeni baada ya kundi amini lebo kuanzishwa na Ali?
Yaani kiukweli kwenye mziki huwezi ukajitosheleza kwa sababu kila siku unahitaji vitu vipya. Na ingawa nilivyokuwepo navyo nahisi bado havitoshi. Kwa kuwa kwa pamoja kunasababisha kuendelea kwa kuleta changamoto kwangu na kuendelea kufanya ubunifu mwingi kwenye mziki. That's why nikasema kwamba niliokuwepo nao sio kwamba ndo nikasema unajitosheleza. Mziki upo kama elimu ambayo hauna mwisho. Unatakiwa kila siku upate aina ya ubunifu.
Okay. Chidi, moja ya wasanii ambayo Ali aliwaamini sana kwenye ngoma yetu ya Rockstar, kaingiza sauti ukafanya vitu vikubwa sana, ikaonekana kama ni msanii ambaye ni mkubwa wa kitambo, mtu mzoefu kwenye mziki wa Bongo Flava. Unahisi kuna sehemu ambayo ulihisi bwana da, hii kitu ilinishinda au yani kuwa na ule ugeni kwenye kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Ali pamoja na Ommy?
Kwanza hakuna kilichonishinda, alafu pia Ali nilikuwaga namuhofia kipindi mgeni, unajua, lakini ikafikia hatua nikamzoea, unajua, alafu haikuwa kwangu shida kabisa ile kufanya kitu kama kile. Yeah.
By the way, wakati wanakuapproach kuhusiana na kuingia kwenye ngoma ya Rockstar, kwa sababu wewe ni huko Kings Music ya wale wako Rockstar tayari, si ndio? Na kama ulivyosikia Ali alivyokuwa anazungumza, msanii akifanya vizuri Kings Music tunampandisha tunampeleka Rockstar. Wakati wanakuapproach for the first time kwamba bwana, twende tukafanye kitu wewe Ommy pamoja na mimi, Ali anasema
Mimi nilijisikia vizuri mno. Nadhani hiyo hatua labda angepata Killy au K-Tuga, yani ingekuwa kwake pia poa, hata Abdu Kiba, kwa sababu unajiona kabisa, unajua kwanza ukifanya kazi na Ali hiyo na yani hiyo unazungumzia level nyingine yani, unajua. Kwa hivyo ukifanya nilikuwa najua kabisa muziki ambao unaufanya utaenda mbali sana, kwa sababu hawa watu ni watu wana power sana. Yani kwa najua kabisa muziki fulani ambao ni Afrika kote utasikika na dunia nzima, yeah.
kwa jinsi ulivyofanya nyimbo ukiwa na Kings, lakini pia ngoma yako ile ambayo uko pamoja na ya Masozi, uko na Ali, uko na K-Tuga, unahisi kuna kitu ambacho umekiongeza kikubwa sana kuliko na wasanii wengine wa Kings?
Kutoka kwenye Masozi. Sidhani kama kuna utofauti kwa sababu hii Kings yenyewe mfano wake mdogo tu, hii rumba yenyewe tayari imeshatupeleka wote kule juu, unaona. Tofauti zinakuwepo ni ndogo mno. Tofauti udogo wake inakuja kwamba tayari kuna Killy, kuna K-Tuga, unaona Abdu alikuwepo. Yani tofauti ni kwenye, sijui nizungumzie fan base, lakini ni watu ambao watu wote wanatukubali na wote tuna uwezo.
Okay, sawa. Okay.
Yeah.
Akili, moja ya swali ambalo nilikutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa ngoma yetu ya Rumba ni kwamba watu naweza nikasema sio kulaumu, wanajaribu kupata majibu fulani hivi kutoka kwa kundi la Kings, I mean lebo ya Kings. Hili ni kundi au lebo? Hebu waambie, alafu na sifa za kundi na lebo.
Hii ni record label, sio kundi. Sema tu hizi ni project zetu endelevu ambazo zinafanyika, yani ikifika time ya tunatakiwa tutoe wote nyimbo kwa pamoja inatoka. Lakini kila mtu ana yuko ni solo artist, yani kila mtu anafanya kazi, ana kazi zake, zitatoka za kwangu, zitatoka za K-Tuga. Obvious Abdu Kiba zipo na anatoaga, Chidi ametoa Masozi, so hivyo.
Mpaka sasa hivi bado hujatoa nyimbo yako wewe kama mwenyewe K-Tuga. Unahisi bado haujaaminika kufanya mziki ukiwa mwenyewe umesimama? Bado kuna vitu unaendelea kujifunza kutoka kwa wasanii wenzako au ni kitu gani? Na au huna nyimbo kabisa mpaka sasa hivi?
Inawezekana cha kwanza kuwa kwanza wote tumeaminika kwenye Kings Music, ndio maana tumetambulishwa mwanzo kwenye Mwambie Sina mpaka hivi sasa. Ila ni utaratibu tu ambao tuliojiwekea Kings Music kuwa ni nyakati ambazo anaweza kaanza kutoa nyimbo nani Abdu mara ya kwanza, akaja Chidi, tukaja tena tukatoa nyimbo za Toto Suni, unajua zile mpaka sasa hivi Rumba. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unaweza kushangaa akaja kutoa Kili au akaja kutoa mimi nyimbo au anaweza akatoa single pia hivyo. Kwa hiyo nyimbo zipo.
Okay, kwa maana hiyo hakuna ratiba kwamba nani atafuata kutoa nyimbo.
Ratiba zipo, ila siwezi kusema kwa atafuata Kili au labda nitafuata mimi au atafuata single au atafuata single. Muda wowote unaweza kushangaa nyimbo imetoka.
Okay. Ushawahi kukutana na comment kwamba wewe unaimba kama Alikiba?
Hizo nyingi.
Wako unazienda vipi?
Yaani kwanza kufananishwa na mtu kama Ali, hilo la kwanza, hamna mtu ambaye hapendi.
Okay.
Kila mtu anapenda.
Sure.
Kwa hiyo nifananishwa na mtu unaimba kama Alikiba, afu pia nipo kwenye chini ya Alikiba, kwa hiyo najisikia furaha sana.
Unahisi ushawahi kujitengeneza utaki kuimba kama Ali?
Sana mwanzo nilijitengeneza sana. Sababu niko na marafiki zangu mwanzo kabla sijafika kwa Ali, kwa wanasema kwa uwezi kutoboa mzee. Kama kuna mtu anaimba Alikiba afu unaimba kama hivyo utatoboaje? Unajua zile. Kwa hiyo nafsi yangu inasema kweli inakuwaje? Kwa hiyo nimejirekebisha, nimejaribu kujipapatua nitoke. Imeshindikana. Kwa mpaka leo hii dakika ya mwisho nikaja tena nikawa huyo mtu ambaye alikuwa anasema kwa siwezi kuimba sababu kuna mtu anaimba kama mimi. Kwa hiyo inakuwa sasa inakuwaje? Afu huyo mtu tena akaja kunichukua tena nikawa nipo chini yake. Kwa hiyo nimejisikia furaha pia.
Okay.
Yeah.
Kwa unarizika the way unavyofanya kazi, watu wanakuambia unaimba kama Ali, wewe unarizika kwa sababu ndo role model wako.
Yeah, kurizika lazima nirizike, ila kwenye kurizika kwangu nasema kuwa Ali atabaki kuwa kama Ali na K-Tuga atakuwa kama K-Tuga. Kwa hiyo issue ni kupambana, alipofikia yeye mimi nifike au nifike zaidi alipofikia yeye, ndio issue ndio hiyo tu.
Abdukiba, labda kwa mashabiki wa Kings Music kutaka kuona uwezo wako tayari watu wanaujua, uwezo wa Chidi na Kili hivyo wanaujua, kila mtu anajulikana uwezo wake, lakini kufanya ngoma kusimama mtu mmoja kama yeye, una comment gani kuhusiana na I mean label ya Kings Music?
Na comment gani juu ya lebo ya Kings Music?
Kutoa ngoma mtu mmoja mmoja.
Hilo nadhani ndio limebakiwa kwa Watanzania na wanahitaji sana kuliona, na ni swala ambalo yani mpaka sasa lipo mbioni kuhakikishia kwamba inawezekana, na sio kwamba swala ni geni, kila kitu kipo under control. Kwa kikubwa cha kuambia Watanzania wasikate tamaa, wasubirie, ni vitu ambavyo viko tayari, ila bado tu kuwafikia. Yani washapata lakini bado kupokea.
Okay. Unahisi mkienda kwenye interview, kwenye radio, kwenye TV, popote mkiwa na Ali kuwa mbele zaidi ya kuongea. Mfano, natolea mfano ngoma yetu ya Toto, ngoma yetu ya Rumba, Ali hajaonekana, of course sauti yake imeingia tu yo ye baba, si ndio? Lakini Ali mkienda kwenye interview, Ali ndo anakuwa wa kwanza kuongea, sio wa kwanza, anamaliza interview.
Okay, hilo nitalijibu kiufasaha sana. La kwanza ningependa kujibu kwamba ni mara chache sana kuwa wanampata Ali on time kuweza kuzungumza naye kwenye interview, na chengine yeye ni mkubwa wetu wa hii yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa maana nyingine ni bosi.
kwa hiyo ni lazima atakuwa kwenye mstari wa mbele kuweza kuzungumza. Ana uwezo wa kulijibu swali la Kili, la Chidi, la K-Tuga, hata langu. Kwa tukiangalia na muda mchache ambao wanamkosa wa kuzungumza naye, ndio maana mara nyingi nadhani mapresenter wengi wakijua na Ali pia yupo kwenye interview, wanakuwa wanamuuliza sana maswali yeye. Na sisi hatuwezi tukawa mstari wa mbele kwenye kujibu ikiwa yeye yupo. Yeye ni lazima tumpe nafasi yake, kwa sababu anaweza kumzungumzia mimi, anaweza kutuzungumzia sisi wote. So,
Niliingia kwenye peji yako siku moja nikaona umeweka kipande cha ngoma yetu ya Kizunguzungu, alafu kaandika rest in peace. Yaani ukaandika kwa kifupi tu rest in peace. Ni yule dada alionekana kwenye ile ngoma ndo amekufa.
yeah, yule dada ndiye alifariki ile siku na niliumia, sikupata nafasi ya kwenda kumzika, lakini niliamua kuwafikishia Watanzania ujumbe kwamba yule ndo aloshoot ile video, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu alikuwa amempenda zaidi.
Kuna ratiba yote ambayo inajulikana mpaka sasa hivi nani atafuata baada ya kutoa ngoma? Baada ya kutoa ngoma za kundi, yani nani ambaye anafuata, ili sio mtu anasema bwana hatujui nani atatoa. Hii inakuwaje kwamba wasanii wa pale hamshirikishi kwenye issue za ratiba au yani how Ali, kwa sababu ni mzoefu na uko karibu sana na Ali na umeishi naye muda mrefu, labda hili swali naona nikuulize wewe.
Wanakuwa wanahusika kwenye ratiba, lakini wanakuwa hawajapewa utayari wa kuweza kulijibu hilo swala, kwa sababu always swala la kurelease nyimbo linakuwa ni surprise. Kwa hiyo siwezi kusema bwana kesho anatoa nyimbo Kili. Hivyo nitakuwa hata maadui nimewafanya Na mziki umekuwa mkubwa, kila mtu anataka kujua nani anatoa wimbo kesho, nani anatoa wimbo kesho. Kwa hiyo hilo hapo tunakuwa hatuwezi kujibu, hata mimi pia siwezi kujibu kwa sababu anayeweza kujibu ni kiongozi wangu ambaye walopanga mipango yote. Ukipata bahati ya kuzungumza naye ndo atakuwa na nafasi ya kuweza kulijibu. Mimi ukiniuliza nitahitaji uniulize tu masuala yangu kuhusu mziki, kuniuliza yani vile the way naishi kwenye maisha ya mziki. Lakini kuhusu ratiba ya utoaji wimbo inakuwa sio yangu mimi kwa sababu niko under management.
Okay, na wewe utakage kujua labda?
Najua, sio kwamba sijui, mimi najua, lakini siruhusiwi kulizungumzia kwa sababu sijapewa ruhusa ya kuzungumzia kwamba nani anafuata kwenye kutoa wimbo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Bwana Chidi, tulifanya ngoma ya Rockstar, ile sio hivi, ile ngoma ni siwezi kusema ni ya Ommy Dimpoz, ile ni ya Rockstar. Si ndio inatambulisha labda kama Rockstar.
Ile ngoma ya Ommy Dimpoz.
Okay.
Yeah. Rockstar ni jina la wimbo.
Jina la nyimbo, ile ngoma ni ya Ommy Dimpoz.
Yeah. Yeah, Ommy Dimpoz.
Na ulishirikishwa wewe kwenye ngoma hiyo na Ommy Dimpoz pamoja na Ali.
Yeah. Ali, yeah.
Mpango wako wewe labda wa kufanya kazi na mtu kama Ommy Dimpoz au na msanii mwingine ambaye anatoka kwenye kundi la Kings Music ukoje? Au tayari ushafanya ngoma?
Hivyo vitu vipo. Hizo project zipo sababu sisi ukianzia kwa Ommy huko ambaye yuko Rockstar mwenyewe, hizo yote yani hiyo ni familia moja, unajua eh? Kwa sababu kama bosi yuko huko Rockstar Sony yani, alafu Ommy yuko Rockstar, yani hiyo ni familia, unajua? Unaona mfano nimefanya ngoma na K-Tuga, unaona? Zipo project ambazo tumefanya sisi wengine wawili na Abdu Kiba, Kili. Zipo nyingine yani K-Tuga, Abdu, yani hizo ni vitu ambavyo vipo. Sisi ni familia. Mwisho wa siku tunataka mziki wetu uende same.
Okay.
Yeah.
Kuna comment moja ambaye waga anatembea sana kwamba Chidi ni msanii ambaye Ali anampendelea sana. Ushakutana naye? Najua ushakutana naye.
Kwanza kabisa Ali anipendelei na Ali anatupenda sisi wote.
Okay.
Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Ali mimi mwenyewe binafsi nilipokuwa nje kabla sijamfahamu, nilimchukulia mtu fulani hivi, unajua. Ukikaa naye karibu utasema Mungu nisamee, sababu kwanza nilitenda kosa labda kumzungumzia kwenye nafsi huyu jamaa. Humjui mtu, unajua. Kwa hivyo ndo vitu kama hivyo yani. Ali mimi hanipendelei. Sisi Ali wote anatupenda. Na kila mmoja kwenye nafsi yake anajua kama Ali mimi ananipenda. Kwa hivyo sisi wote yani Ali anatupenda.
Okay, sawa. Mimi narudi kwa K-Tuga. K-Tuga, katika moja ya show ambazo tumefanya kama Kings Label, Kings Music Label. Tukifanya show waga inatokea shangwe sana ukianza kuimba. Huo ndio kweli, si ndio? Inatokea shangwe sana. King King, K-Tuga K-Tuga. Ushe kupata labda mshtuko fulani kwamba inaweza ikaniweka kwa wakati mgumu na wenzangu ambao nafanya nao kazi, wai mashabiki wananishabikia mimi sana, au wai hiki na hiki, ushe kukutana na comment hiyo kwenye akili yako?
Hiyo comment sijawahi kukutana nayo kwa sababu kwa wao wenyewe kama mimi nikifanya vizuri au Chidi akifanya vizuri huwa mimi namfuata direct moja kwa moja, bwana Chidi, bwana si mchezo umeua. Kwa hiyo yani unaonyesha kabisa kuwa Chidi ana mapenzi na mimi kwa kitu nilichokifanya. Na Kili vile vile, bwana Kili bwana umekandamiza. Kwa hiyo unaonyesha kabisa kuwa kitu alichokifanya Chidi au mimi nikimfuata Chidi umefanya vizuri, maana kitu alichofanya Chidi mimi nimependa. Kwa hiyo unajisikia raha sana kwa sababu kwa tuna mapenzi yote.
Sawa, Abdikiba. Comment moja ambazo huaga ipo sana ni kuhusiana na hiyo ni personal sasa, sio ya Konde, kuhusiana na dada yetu Martha.
Siko tayari kulizungumzia hilo. Sipo tayari kulizungumzia. Sipo tayari tu kwa sababu
Ile unamjua Martha?
namjua ya.
Unamjua vipi Martha?
Namjua kama
Tusizungumzie vitu vingine sio vingine. Wewe unamjua vipi Martha?
yani namjua the way ambavyo unajua yeye kasema ananijua.
Sasa mimi nikitaka kueleza na alivyoniambia nakujua.
Sasa mimi ndo siko tayari kulizungumzia kwa sababu unajua hii interview ni kubwa na wataona ni wengi na mimi pia nipo kwenye ndoa, so yeah.
Oh, for sure, for sure, exactly bro. Okay, wasanii wote wa Kings Music ni wasanii ambao zile skendo skendo, zile kiki kiki hatupo, tunaishi kwenye system ya Alikiba.
Yeah, sisi sio watu wa kiki kusema kweli, tunamshukuru Mungu, kazi zetu tu ndo kiki zenyewe. Kwa hiyo yeah, sisi tunafanya kazi tu, watu tunawapa mashabiki zetu kazi nzuri ili waweze kutusupport. Kwa hiyo kazi nzuri ndo zitakazotusogeza, na kwa maono yetu sisi tunaona kiki sio kitu.
Okay, mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawa.
Shwari.
Nahisi tumeongea na watu wote, lakini labda unaweza ukajitambulisha kwa mashabiki wa Kings Music, labda na uko ndani ya lebo ya Kings Music au kwa sababu hatujaona hali ya kutambulisha.
Mimi ni mwanafamilia.
Okay, how yani mwanafamilia?
Mimi ni mwanafamilia wa Kings Music, mwanafamilia wa Alikiba, mimi ni mwanafamilia yani.
Yep. Huu mwanafamilia ni msanii, mwanafamilia uko kwenye kitengo gani yani? Mwanafamilia how?
Kama musician, kama mwanamuziki.
Msanii.
Mwanamuziki, msanii.
Mwanangu, hebu jiweke vizuri personality yako.
Kwanza tukizungumza msanii mwizi, mimi mwanamuziki.
Okay, sawa Abu Abdikiba.
Huyu ni mwanafamilia wa ndani na vile vile ni mtu ambaye anashiriki kuna upande wetu wa kazi wa Kings Music. Kwa kikubwa ambacho utachotakiwa kukijua wewe na mtazamaji ambaye anatuangalia.
Mashabiki wa Kings Music Label.
Huyo mtazamaji ambaye anatuangalia ni mshabiki wa Kings. Huyu ni mwanafamilia wa ndani ambaye yupo ndani ya familia ya Kings Music, ambaye tunashirikiana naye kwenye swala la kazi, ndo kama hivyo unavyoweza kumuona. Ila ni msanii kwa sababu mtu yote anayeshughulika na muziki huyo ni msanii.
Sawa.
So yeye usanii wake nadhani unajulikana na unajionyesha.
Okay, boys and girls, we're introducing your name, bro?
Kenny Guitar.
Ken Guitar.
Yes.
Ken Guitar.
Yeah.
Huyu ni mcheza gitaa moja hatari sana.
It's only guitar. Yeah.
Okay, poa, nimejaribu kuziona baadhi ya clip zako. Hebu fumua fumua mwanangu. Twende na realities. Kaa hapo hivi tuiangalie kamera. Anzie na gitaa.
Ooh, ba, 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 yeah. Oh, yeah. Mtoto mwendo wa jongo, taratibu kitembea, nilijoto la bongo 24 ndakupepea, langu wachanua, maji ntakumwagilia, twacheza kidedea kidede, mabusu mpaka twalala, mikwako koroma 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 koroma.
Zezeta. Bibi tucheze rumba kidogo. Hani tucheze rumba kidogo. Hani tucheze rumba kidogo. Yeah, yo. Baby tucheze rumba kidogo. Yeah. Baby tucheze rumba kidogo. Hani tucheze rumba kidogo. Baby tucheze rumba kidogo. Hani tucheze rumba kidogo.
Hapa kikubwa ndoa, tunasubiri ndoa. Nimekuridhia nawe umeniridhia. Hao wagonga kokoto nyundo gonge vidole, acha waumie zao roho. Wenye choko choko na vijicho vya chongo tuwafungie hivi. Wanakaza navojishongondoa, tazidisha migogo waone na waboa. Oh yeah, mi kwako koroma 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 koroma.
Baby tucheze rumba kidogo. Hani tucheze rumba kidogo. Baby tucheze rumba kidogo. Yeah, yo. Hani tucheze rumba kidogo. Yeah.
Umenionyesha upendo hata kinyongo sina, ni mkufunzi wa mengi, wastahiki tuzo heshima. Kama mapenzi siafu, tuongozane mimi nawe, nikutunze kama sarafu, tusipotezane mimi nawe. Leo nacheza rumba kwa mbwembwe, wanafiki wakae siri za lumba ni kizombe, raha kupendwa nawe. Ah, mi kwako koroma koroma koroma, bongo koroma koroma.
Tucheze rumba kidogo.
Yo, yo.
Bongo Flava tucheze rumba kidogo.
Yes, yo bwana. Huu ni mwanafamilia mkubwa kabisa wa Kings Music anaitwa Ken Guitar.
Kenny Guitar.
Bwana, kama unavyoona wanashabihiana sana kwa sababu mimi naweza nikasema ni mwana ambaye anafanya kazi kubwa sana.
Sababu kuwa switch nyie kukaa kwenye njia alafu uweze kutoa vocal sio kitu cha mchezo, au sio babu? Swali langu ambalo nataka kumalizia malizia. Moja ya clip ambazo waga mnazipost hizi za ngoma yetu ya Rumba. Kabla ya kuuliza sosi ya rumba ni nini, waga wana comment sana waheshimiwa. Nimeona comment ya Kigwangala bwana Miss Good Music anasifia sana Abdi. Mtia comment kuhusiana na mheshimiwa, kuhusiana na hiki ambacho of course wana support vijana, right? Tia comment kidogo kuhusiana na hiki.
Kuhusiana na hicho ambacho naweza nikasema kwamba siku zote kuna ukweli, uongo hujitenga. Nadhani ameweza kusikiliza mziki na akaweza ku appreciate. Pia vile vile tumependa na tushukuru sana, na ametuzidi kutupa hamasa. Yani kutuonyesha mtu kama yeye rumba imeweza kumfikia na ameweza kutoa sharati zake. Kiukweli kwetu ni faraja kubwa sana, lakini siku zote kuna ukweli, uongo lazima ukae kando. So hiyo ukweli kauelewa.
Kweli kauelewa. Kile wewe ndo snitch wa kundi. Si ndio? Snitch, yeah?
Hapana. Mimi sio hamna, sio sikutoboa siri.
Of course snitch. Kwa nini ulitoboa siri bro?
Hapana, mimi sijatoboa siri.
Okay.
Alikiba ni bosi wetu. Alikuwa hayupo kweli wakati tumefanya rumba, lakini baada ya Moko kunitumia demo, mimi nilikuwa na chat na bosi. Sasa nikasema
Ukashindwa kujizuia.
nikashinda kujizuia kutokana na kitu chenyewe kilivyo. Nimeona kitu kizuri kikali, naona hii mbona hichi kitu ambacho yani kwanza nikasema kabisa hii nikimtumia hii yeye mwenyewe atapagaa huko alipo. Ngoja nijaribu, nikamtumia. Hata kunijibu hakunijibu.
Akasema ikawaje?
Yani hakunijibu, yani akasema yani nakumbuka alinitumia emoji vile vya kushangaa eh?
Dude.
Alafu na mimi sikumjibu. Basi alivyorudi akawa anaimba. Ndugu zangu wanamsikia anaimba, wanamuuliza we nyimbo yana naimba tu nyimbo nzima yani.
Anaimba verse ya nani au chorus?
Ndugu zangu wakamuuliza nyimbo umejuaje hii? Akanambia mimi na watu wangu.
Maana hajui kutunza siri tu. Mchane mtoboe.
Na watu wangu. Alitunza, mwisho wa siku akasema eti nina macho
Na machawa wangu. Machawa.
Bosi.
spy. Mimi najua tu yani, nimejua nilipokuwa najua. Nikamwambia wewe muongo bwana, mimi ndio nimekwambia bwana, waambie tu. Mwisho wa siku akasema hivyo, sio kwamba snitch wa kundi.
Okay, snitch wa kundi of course by the okay.
Kwa sababu yeye ndo alikuja na hiyo idea bwana, tufanyeni supplies. Kwa hiyo hamna mtu kumtumia, unajua
Yani mimi ndio
Kili ndo akasema hivyo.
eti kaituma.
mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio hivyo ametusnitch mwenetu.
Okay, hivi Ali ashaye kutia comment baada ya kutunga nyimbo nyingi kukaa kitako tukatoa ngoma yetu kali, akasema bwana hii haifai.
Zipo. Zipo. Yaani sio hali tu, hata sisi wenyewe tuna komentiana.
Nazungumzia kwa mfano wa Ali akasema hii jamani hii
Kama utakuwa
Mara nyingi huwa hatufanyagi tu yani. Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Wote sisi unavyotuona hapa tuna uhakika na tunachokifanya.
Okay.
Ngoja nikwambie, Ali wewe unajua ni mwanamuziki mkubwa sana, au sio eh?
Sana. Sure.
Na ni mtu ambaye wewe unaamini kabisa ni perfect yani, mwimbaji mkubwa.
Yuko vizuri kakamilika.
Sasa mpaka anakuchukua yani, unajua yani tayari kuna kitu amekiona kutoka kwako.
Sure.
Anajua kabisa mimi huyu hapa akiingia studio anaenda kumaliza.
Hilo halina ubishi.
Umeona? Kwa hivyo kinachotokea hapo ni kwamba kama ni marekebisho ni madogo sana.
Okay.
Au yeye mwenyewe anasema bwana session hii bwana twende wote, unajua hivyo. Lakini eti ukisema kwamba hii nyimbo mbaya, hicho kitu hakijawahi kutokea.
Okay, sawa.
Yeah.
Idea ya rumba. Rumba. Mzee. Mjua sogea kidogo. Idea ya rumba yani ilikuwa kwaje?
Idea ya Rumba walikuwepo ni Chidi pamoja na Kili, walitumiwa beat na Moko, wakajaribu kusikiliza, wakaenda studio wao kipindi sisi mimi na Singo tuko tupo, wakaenda wakafanya, wakarudi wakamwambia ndugu zetu, hebu sikilizeni kitu tulichokifanya.
Okay.
Sisi tulivyosikia tukasema mbona kizuri sana, hebu na sisi yani kwa wameenda kama leo, kesho ametusikilizisha. Kwa muda huo sisi nasi usiku tukaenda kufanya.
Okay, sawa. Yule yule snitch wa kundi, yule yule ndo mwanzilishi wa rumba.
Yule ni mwanzilishi kila kitu. Yeye ndo katumiwa beat, afu yeye ndo kafuja.
Mzee wa kazi, eh?
hatari. Kwa hiyo kama alivyosema Keituga, Moko alinitumia mimi beat.
Okay.
Nilikuwa nipo home tu niko na Chidi, lakini ndugu yangu alikuwa kama siku hiyo alikuwa kama ana uchovu uchovu fulani hivi, amechidi.
Kachoka yani.
Ni kama ilikuwa Ramadhani.
Ilikuwa sio Ramadhani kweli?
Ilikuwa Ramadhani.
Umefunga mzee baba?
Lakini ilikuwa usiku, session zetu tunafanya
Okay, sawa, tushafuturu. Okay.
Nyimbo tayari iko blessed mwezi wa Ramadhani. Umeona? Kwa hiyo Namwambia mwanangu twende studio, ananiambia mimi siendi, wewe nenda tu kama unaenda. Nikamwambia msikiliza basi hii kwanza. Moko amenitumia hichi kitu, mkisikilize.
Beat hiyo.
Yaani alivyosikiliza tu
Vibe likaja.
mwenyewe ndo akaniambia mwana, hem tuondoke sasa hivi. Tuondoke.
Ngoja izungumzie kidogo eh?
Kiukweli mimi sitaki kwenda studio kwa sababu mic huwaga zinatetemeka zikiniona.
Kwamba zinakupa vibe la kuimba au linakupotezea mudi?
No, hiyo siku kiukweli nilikuwa sina muda kwenda studio yani, unajua alafu yani unajua zile mwamba oya ananigongea mlango, naambia tulia mwanangu, mimi sitaki
Na obvious iko hivyo.
Mimi nimelala nimechill.
kwenda studio eh. Yani alichukua simu tu akaniwekea namna hii. Yani nilivyosikiza kidogo tu yani, kidogo sana yani, yani kidogo sana. Nikamwambia tu
Hem ngoja kidogo, hem ngoja kidogo. Oya, hii beat ameitengeneza Moko Genius, right? Unacheza beat kupitia gitaa, yani ni kama mtu ambaye wewe mwenyewe umehusika kwenye beat. Wewe umeplay part gani kwenye ngoma?
Sija play part yoyote, lakini ndo maana ya kipaji.
Okay. Kwa kakava kila kitu alafu ka
Ndo maana ya kipaji.
Okay, sawa, ngoja tumalizane kwanza. Eh?
ya, kwa hivyo mwisho wa siku nikamwambia twenzetu. Yani tulivyokwenda tukutumia hata nusu saa.
Ukaingiza verse au vipi yani?
Yani tulivyofika, uzuri wa hiyo siku ambayo huyu amewambiwa na Moko. Yani unajua siku nzuri ni ile ambayo kwanza ni producer. Producer akikwambia nina mood ya kufanya. Tangu miaka hiyo.
Usikate tamaa black.
Yani nakumbuka mwaka 2004 tuliendaga kwa Makochali kurekodi wimbo. Lakini ukifika pale Makochali akikwambia kwamba mimi sina mood, ujue afanye.
Wewe ondoka tu.
Ewe nenda, kwa sababu yani hiyo siku atafanya vibaya.
Okay, sawa.
Unaona, kwa hiyo hata Moko siku hiyo tulimkuta na mood, unajua. Kwa hivyo faster sana tukamaliza, tukarudi na demo home, Abdukiba Keituga tukakaa chini nao. Kesho yake mimi sikupata bahati ya kwenda, lakini wakatoka wote na Kili wakaenda wakamaliza. Unaona, tukawa tuna ile siri yetu wenyewe bwana, tuje tu
Siri yetu, lakini kabla bwana nani akutoboa. Okay, by the way, ile seti yetu ya Moko ni yetu.
ya ya ni akili.
Ile sauti ya Moko ni yetu. Ya akili sauti ya Moko ile.
Yes, mimi ndo nimemfanya watu wamjue Moko. Yaani kusema ukweli, nisiwe mnafiki kwa sababu nimeanza naye studio ilikuwa frame kama duka. Ilikuwa frame kama duka.
Hakuna sana.
Ilikuwa frame kama duka. Tumeanza hivyo, tuna hustle nini?
Sawa mwanangu, hustle ni za kibongo, za kawaida.
Tunalala studio pale, tunakula mchana tu, jioni hatuli. Umeona, yani hivyo. Mwisho wa siku kipindi hicho studio iko Gongo la Mboto, frame kama duka. Akahama Gongo la Mboto akahamia Sinza. Sinza pale tunamshukuru Mungu, Moko ni mtu wa kuwekeza sana pesa ambaye anaipata. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja akafungua studio yake mwenyewe, tulishirikiana kupeana ushauri vitu viwili vitatu, tukafanikiwa, akafungua studio kubwa tu, kila mtu anaifahamu sasa hivi, na yeye pia alhamdulillah si haba, Moko anafahamika. Kwa hiyo
Okay, na wewe ndio uliyemshawishi Alikiba au pamoja na kundi lote twendeni kwa Moko?
yes, mimi ndo yani ni ndo mshawishi mkubwa huku mpaka Moko tukaanza kufanya naye kazi.
Okay, Abu. Ni kutoka nje ya Kings Music pamoja na Rockstar.
Upande wangu au upande wa,
Upande wako wewe.
of course zipo.
Okay. Tutobolee siri mzee baba.
Hizi ni unajua mziki ni pesa eh?
Okay, sawa.
Kwa kama mziki ni pesa,
Tumewekeza.
kwa nategemea kwamba ina faida nyingi mbele.
Okay.
Siwezi nikamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Kwenye kukwengi.
Yeah.
Okay, sawa. Haina noma. Mimi bwana kwa kumalizia malizia nimalize na Keituga, umekaa kimya sana mzee, uko lonely, nini tatizo?
Tatizo ndo kama hivyo, hamna tatizo hapa.
Tumeshatoa rumba, watu wanaiona, watu wameiona. Watu wameshatoa maxi zao.
Wewe ulikuwa unajua kama kuna rumba? Eh?
Tuweke sasa.
Bwana wa Bongo 5 alikuwa hajui kama kuna rumba. Kalikuta tu. Hata hizo nyingine nazo utayakuta tu.
Okay.
Boko hilo unaona?
Okay, sawa. Mimi nimalizane na Ken Guitar. Ken Guitar. Sisi ngoma tunafanya nyingi, tuna toto, rumba pamoja na nini tumefanya kwa Moko. Yes, tumefanya kwa Moko, mara tunafanya kwa Man Water. Lakini how wewe, mimi nataka kujua wewe una play vipi? Yaani hapa kwenye Kings Label wewe una play vipi? Au ndo zile clips zetu za kurekodi baada ya kutoa beat, kutoa ngoma, tunaenda kufanya zile kama cover fulani hivi, kila mtu anaimba, wewe unapiga gitaa. Ni hivyo au yeah?
Utasikia tu mangoma yajayo na mwendelezo Kwa sababu mimi sio nipo tu, ila kuna project pia zipo ambazo pia utazisikia na utaziona na vitu kama hizo. Utasikia tu magitaa kama ambavyo wanapigia wengine, imepigia Ommy Dimpoz na wengine tofauti tofauti.
Hizo ni cover.
Sio cover, mimi nimepiga You Are The Best guitar, nimepiga mimi. Yes, nimepiga ile pale, nimepiga nyimbo ya Jux yuko na Nyashinski.
Yes.
Yes, yeah.
Umeua. By the way, hawa tunajua wasanii wale Ali aliwapataje? Wewe ilikuwaje ukakutana na Ali akakwambia njoo tufanye kazi mwanangu?
Yeah, mimi kwanza nilikutana na Chidi. Chidi ndo alinikutanisha na Ali. Yes, ndo tukatengeneza chemistry unayoiona sasa hivi. Yes, ilikuwa hivyo tu.
Kipindi hicho uko wapi?
Kipindi hicho mimi nilikuwa hapa tu. Kwanza nilianzia Morogoro, ni story ndefu kidogo.
Okay, sawa sawa, tumalizie tuna Kings Music.
Yes.
Okay, sawa, tunashukuru sana bro. Hiyo ndo Kings Music Label, lakini pia unaweza kusema Kings Music Group au sio group hili jamani?
Record label.
Record label. Tusogee basi hapa wanangu, tumalize tufunge alafu iwe bie. Okay, sawa, hawa ndo wasanii wa Kings Music Label. Kakosekana mtu mmoja tu ambaye ni Ali, si ndio bwana?
Yeah.
Au Ali hayupo Kings Music Label?
Yupo.
Kwa yupo Kings Music, yuko pia Rockstar.
Ani bosi huyo baba.
Ndo CEO boss.
Sawa, sawa, sawa. Okay, na hisi ngoma yetu ya Rumba tushaicheki kwenye mitandao. Kama bado hujaiangalia ingia kwenye account YouTube ya Kings Music, right?
Music, yeah, me Kings Music.
Yes, andika Rumba au anaweza kaandika hata jina la Abdikiba au Chidi ikaja.
Ukiandika tu majina yetu itakuja pale hapa.
Okay.
Yeah.
Okay, by the way wasanii washafika mjini. Sio haina haja ya kuwatambulisha sana, wasanii wakubwa wamefika mjini, wanajulikana hivyo. Kwa ngoma ya Rumba iko town, unaweza ukaicheki kupitia account YouTube yao kwa ajili ya kutoa support kwa washikaji. Bwana nite RJ Pablito Escobar, maliza na Elmando.
Nasema wewe, this is Kings Music.
This is Yep.